Siku nyingine tena, karibu sana mwanafamilia wa Chomoza Digital. Kama kawaida yetu kwenye The Flash tunakuwepo hapa Grauben, Evans, lakini leo Grauben hayupo, yuko Evans, yuko Sam Sasali, niko hapa Uncle Jimmy. Sam, vipi?
Mungu mwema mwanangu.
Tuko vizuri eh?
Kama Ligado.
Sam, kuna mambo yanatokea pamoja na Evans ambayo kimsingi leo nimetamani tuweze kudiscuss kwenye The Flash. Tuone kama Wakristo, kama wapendwa, ili jambo limekaaje. Mfano, zamani huko zamani kwenye nchi ya Poland huko, kwenye nchi ya Poland huko ilikuwa likitolewa jambo, sawa, likitolewa jambo labda la kitaifa kwenye nchi ya zamani huko zamani ya Poland huko kusini mashariki huko, ilikuwa likitolewa jambo, hilo jambo linakuwa linaangaliwa kwa mtazamo mwingine, lakini nchi kama nchi kuna mawili, kupokea ama kukataa. Sio, umenielewa Sam vizuri hapo? Kupokea ama kukataa.
Kata.
Lakini kuwa kuna kiongozi mmoja ambaye akisema ili jambo sio, basi watu wote wanaamini ili jambo sio. Kwa nini nimezungumza hivyo Sam? Sijajua kwa uzoefu wako ukiwa kama mmoja wa watoto wa wachungaji na umekulia kanisani
Kama mtumishi wa Mungu.
kama mtumishi wa Mungu. Yes, hapo tuweke kama mtumishi wa Mungu. Kumekuwa na nabii nyingi sana zinatolewa hapa Sam nyumbani. Yaani ukigeuka huku huyu kasema hiki, ukigeuka huyu huyu kasema hiki. Yaani prophecy zimekuwa ni nyingi sana. Naiona imekuwa tofauti na miaka mitatu hapa nyuma. Kwa nini mwaka huu zimekuwa nyingi Sam pamoja na Evans? Kwa nini Sam mwaka huu, yani kila ukiscroll kwenye YouTube, ukiscroll kwenye Instagram, ukienda TikTok, unakuta tena TikTok huko ndo hakufai kwa sababu kila mtumishi anasema Mungu amemwonyesha. Sasa ni wanaendana na huu pepo Samu, ama ni mtu tu kwa sababu alilala akaota basi anaamua kusema, ama inakuwaje?
Evans. Wana comment kwanza.
Yapo mambo ambayo
Na hili samahani kukuhatisha, na hili naliweka wazi. Umeona hii video ya Apostle
GSN
GSN amesema GC ifike mahali manabii sasa hivi wapumzike kwa sababu prophecy zimezidi.
GC.
Sasa hivi inabidi sasa manabii kwenye nchi inabidi wapumzike. Turudi sasa Wakristo wote kwenye chumba cha maombi. Maana sasa hivi tunao watu wengi ambao wanatoa unabii juu ya taifa. Mwingine anasema Mungu amesema hivi. Tuna manabii ambao wanamsikia Mungu, wengine manabii wengine wamevaa kofia za siasa, wengine au mwingine anasubiria baba wa kiroho ampe unabii ili warudishane kwenye trendi, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama huu unabii unaotoka, kila mtu anatoka na unabii, ni kama kila mtu anatafuta attention, na tunamfanya tuonekane kama Mungu ana utaratibu juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya nchi. Mungu anapozungumziana swala la nchi, ni wajibu wa kila Mkristo kuingia kwenye chumba cha maombi. Kanisa la Agano Jipya lilimwokoa Petro, Paulo kupitia maombi. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwenye watanyenyekea na kuomba, Mungu anasema nitaiponya nchi. So kama kuna uponyaji wote tunautafuta, hatuwezi kupata uponyaji kwa kila mtu kuchukua kamera na kwenda kutoa unabii, nasikia hichi, nasikia, nasikia. Itafika hatua sasa hawa manabii watakuja kupigana. Ni muda sahihi wa Kristo kusema sasa tunaingia kwenye chumba cha maombi, kwamba Mungu tunaomba sasa mapenzi yako ndiyo yatimizwe, mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Lakini hayawezi kutimizwa kwa hichi ambacho tunakifanya, yatatimizwa kama sisi tutaingia kwenye chumba cha maombi na kulia na kusema Kristo utaiponya nchi yetu saa hii.
Na kwa kuongezea, yupo mtumishi pia wa Mungu Mtalemwa, na yeye ametoa mtazamo wake ambao kimsingi kulingana na ile ambayo tunalizungumza ni vitu ambavyo vinalandana. Amesema yeye amefundishwa prophetic discipline, nidhamu ya kinabii, kwamba ni wakati gani useme, ni wakati gani usiseme.
Usiseme.
Na usiseme kwa sababu wengine wanasema, au usiseme kwa sababu kuna kundi la watumishi limeinuka linafanyaje, linasema, au usiseme kwa sababu watumishi wameungana, wameona wapaze sauti kwa pamoja, kwa sababu tu una uwezo wa kusema useme. Ila yeye amesema hataongea, atasubiri wakati sahihi ambao Mungu atamruhusu kusema, atasema. Ila kimsingi Bado anajazwa taarifa. Amemwacha Roho Mtakatifu, yes, amemwacha Roho Mtakatifu aendelee kuzichakata pale wakati sahihi ukifika atasema.
Na Mungu.
Sasa tukirejea kwenye namna ambavyo kumekuwa na mlipuko mkubwa wa watumishi wa Mungu, kila mtu kuzungumza la kwake. Prophetic discipline maana yake haiteki place kwa watumishi hao wengine. Kama kuna hicho kitu kinaitwa prophetic discipline, kwamba lini uongee, kwa nini uongee na wakati gani ni sahihi kuongea.
Samu, una lipi la kusema katika hilo?
Mungu anatuchanganya. Mungu anatuchanganya sana.
Tunavurugika.
Tunavurugika.
Sio kwamba tunajichanganya.
Kwa sababu message ya Mungu imegawanyika. Unaelewa hapo? Takupa mfano, mimi napitia mtaalamu ameongea vizuri kuhusu prophetic discipline. Kwenye prophetic school of ministry ukisoma kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Mojawapo, kwenye unabii usilazimishe yale unabii wako kukubaliki. You are just a messenger and you are not the message.
Okay.
Wewe sio ujumbe, wewe ni mjumbe. Unaelewa? Na hili nitalifanyia press conference. Na kama mtaalamu alivyosema, Juma wiki ijayo nakuja hapa Chomoza kuja kurekodi, nitaongea na nionekane kabisa kwenye prophetic ministry.
Eh. Utaongea. Sawa.
Alichokisema mtaalamu ni moja kati ya pillars, nguzo. Kwa nini sasa Mungu atuchanganya? Manabii message zao zimegawanyika. Kuna manabii wanaosema mwaka huu kitaumana.
Okay.
Unaelewa?
Sawa.
Mtu mmoja alisema atakayeshinda hatatawala,
Sawa.
na atakayetawala si hatafurahia. Si yaani vitu vile namna hiyo.
Yeah.
Maana yake ni kwamba uchaguzi upo. Yaani kusema message.
Okay. Okay.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema uchaguzi hautakuwepo.
Okay.
Kabla kuelekea uchaguzi, bendera itapepea nusu mlingoti.
Nitapeleka nusu mlingoti.
Kwa hiyo Mungu hapa tayari kashatupa message hizi mbili.
Mbili.
Moja uchaguzi upo, moja message haipo.
Moja.
Katupasua.
Hatupasua. Mtumishi mwingine nabii wa Mungu alisema naiona Tanzania ikiwa ni salama na tunavuka kwa ushindi na mataifa yatajifunza kupitia Tanzania kwamba dhoruba zipo,
Okay. Okay. Okay.
Lakini tutasimama.
lakini Mungu ni mwingi wa rehema. Wakati watu wanaongea, akatoa mfano na watu kama mfano watu wa Ninawi. Ni kweli Ninawi alizingua, Mungu akawakasirikia, akamtuma mtumishi wake Yona. Ninawi waliposikia ujumbe walitubu wakagaragara. Huyu mtumishi wa Mungu akisema yeye na makanisa yake wamekuwa wakitubu kwa niaba ya Tanzania, na katika maombi yale waliona bendera ya Tanzania ikitoka kupepea nusu mlingoti ikipanda tena juu, ikionyesha Tanzania ni salama. Kwa Tanzania, Mungu hapo ametuchanganya tena, katuvuruga kwamba akiumani atuziki na tutatoka salama.
Katuvuruga tena. Ka. Kinaumana. Mara hivi
Umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa unakuta tuna message nyingi. Jibu niliweza kuzungumza zamani, ile nchi ya zamani huko miaka ya zamani hiyo.
Ya polo kule. Ya zamani huko.
Ukisoma Biblia tunao manabii ambao walikuwa wanatumwa kwenda kwa wafalme.
Okay.
Unaelewa hapo? Na kuna wakati ni kweli kuna manabii wengi ambao Mungu anawajua, lakini pekee kuna mmoja ndo anayekwenda kwa mfalme.
Sawa.
Ukisoma story ya Elia kwenda kwa Ahabu, Elia alidhani yuko peke yake. Mungu akamwambia wako manabii wengine 400 wasiomwangukia Baali, wanaitaga underdog prophets.
Yeah, yeah.
Unaelewa?
Underdog.
Ya underdog prophets. Kuna manabii wengine 400. Yaani Mungu anajua na manabii wengine 400 haja. Wewe unasema peke yako. Wako 400 wengine haja. Wewe sema tu wajui.
Shubamiti.
Unanielewa?
Uh-huh.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika hizi nyakati alikuwepo mmoja anaenda kuongea na mfalme. Unanielewa hapo? Mfalme alikuwa akitaka kupigana.
Sawa.
Unaelewa? Wanataka kwenda vitani.
Sawa.
Tunaona alikuwa hata kuna passages ukisoma kwenye Biblia waliulizwa watu wawili, na mmoja alikuwa ameitwa kwa mfalme. Mfalme alikuwa anamkataa, anasema huyu anitabiriagi vizuri.
Ndio. Biblia imeainisha kabisa.
Imeandika wa kwanza kama mwanangu kapigane.
Yes.
Alipoitwa pesa, huyu usimuite, huyu anitabiriagi vizuri. Yule ambaye anasema mtabiriagi vizuri, huwa anitabirigi kweli. Ndio maana mfalme alikuwa hapendi.
Lakini mfalme alikuwa anajua Musa, huyu message yake sio longolongo.
Mm.
Message yake imenyoka.
Mm.
Okay.
Unaona?
Okay.
Na kwa sababu alichokuwa anakisema ni kweli kwa kinatokea.
Mm.
Unaona? Mfalme alikuwa anatamani akipigana vita ashinde. Lakini wewe kama mwanangu ukienda utachapwa.
Mm.
Okay.
Hata siku alimwambia mfalme leo Mungu ananiambia nenda, wewe uniambie kweli, sema ukweli wako. Sasa kwa sababu unapenda kusikia mambo mazuri, nakwambia nenda. Sasa wewe sema Mungu alivyokuambia. Akamwambia mwanangu ukienda kweli utaanguka.
Mm.
Naendelea hapo.
Mm.
Alikuwa huyu jamaa regardless yeye mwenyewe alivyo, lakini message yake mimi naikubali kichizi.
Sawa sawa.
Sisi hapa prophet ameandika leo kwa social media.
Mm.
Itafika time mitume watapigana, manabii watazichapa. Kwa sababu manabii wengi wanadhani oh, is the message and not the messenger.
Mm.
Ndio maana wanafika, mimi nawaona kwenye social media wanashindana, wameanza kutajana, wameanza kuongeleana vibaya.
Wameanza kushindana. Yeah, true.
Unaelewa? Yaani imefika mahali sasa wanaanza kuvuana nguo wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ni message gani tunayopeleka kwa watu, kwa kanisa, kuangalia ili jambo lilivyo?
Wakristo.
Jimmy, mimi nawajua wako watu wa Mungu ambao wamekosea kwenye Biblia.
Mm.
Mtu kama Samsoni alikosea, akatobolewa macho, lakini Mungu alimrudishia nguvu.
Yes. Mhm. Yes.
Naendelea hapo. Nimeona kuna nabii mmoja ameandika, huyu mbona zamani alimpaga mtu mimba, wakati anaitwa hatukuwepo, alipomalizana na Mungu hatukuwepo.
Mm. Mhm. Mhm.
Musa alioa mataifa, dada yake Miriam na Haruni walimcheka, Mungu akawapiga wao.
Ndio. Okay.
Kosa ni kweli la Musa, lakini Mungu aliwaadhibu wao.
Yes.
Tunasoma Biblia, mtu aliyekuwa anaitwa Nuhu, baada ya kutoka kwenye safina akapiga vyombo, akalewa, akakaa uchi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwanae mmoja alimuona babake amekaa mboga, yuko uchi, alimcheka.
Mm. Mm.
Watoto wake wawili walirudi kinyume nyume, wakamfunika babao kuficha aibu yao. Baba yao alipoelevuka kutoka kwenye ulevi, wale waliofunika uchi wake aliwabariki. Katika hali ya ulevi na kukosea kwake, alipotamka baraka ikatokea.
Mm. Sawa sawa.
Na yule alifunua aibu yake, alipomlani
Mm.
Mm.
akalaanika.
Akalani.
Akalaanika.
Inawezekana kuna watumishi wa Mungu leo Mungu anazingua, lakini hatujajua covenant yao na Mungu ikoje.
Ikoje?
Kwa ndio maana sisi hapa, ndio maana sisi tumeona tuzungumze, kwa sababu naona tunataka kulazimisha message zetu ziwe ndio zionekane za kweli.
Nizaminike.
Ehe. Na hizi sasa kila mtu sasa ananyanyuka yeye sasa, anasema wewe message gani hiyo?
Ananyanyuka yeye sasa. Kwa kuwa anaweza tu kuwasha maiki na kuweka simu.
Na kuweka bana anazungumza.
Nakuweka simu.
Yes.
Kwa mwisho wa siku tunao maprofeti ambao kama alivyosema Jess wamegawanyika katika makundi kama matatu.
Yes.
Kuna wanaunga jitihada, kuna ambao wao ni pia upande wa pili hawaungi jitihada, afu kuna wale wa kweli.
Jitihada. Yes. Yes.
Sasa kwa kuwa wote wana umbrella ya unabii ni ngumu sana.
Mm.
Kusomea Biblia, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 20.
Sawa.
Biblia inasema msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Umeelewa hapo?
Mhm.
Jitengeni na ubaya wa kila namna. Tunashangaa wenzetu ambao wanatoa unabii hawa hawajitengi na ubaya. Yaani unajua mimi nashangaa. Mimi Mungu sanituma. Wewe mfano bwana umetumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Kamwambie Samsasali pale nyumbani kwake ahame.
Mhm.
Umetumwa na nani?
Rais.
Na rais.
Wewe umekuja kuniambia bwana Rais anasema hapo uhame, nenda siame.
Mm.
Wewe utapambana na mimi?
Sipambane na wewe.
Unaenda wapi?
Mm.
Nakuacha.
Narudi kurudisha taarifa.
Narudi kuleta taarifa.
Bwana nimemwambia
Hajachukua hatua.
Hajachukua hatua.
utajua mwenye nini cha kufanya. Maliza siku leo, unaenda kula bisi, kula popcorn.
Mm. Mm.
Kwisha.
Wewe umetumwa, unataka tena umtoe. Nikwambia toka.
Mm.
Unajua
Unakuwa mwanaharakati.
unakuwa sasa unakuwa sasa unatumia mamlaka vibaya.
Mimi ndio.
Mm.
Mimi ninachokiona hapa ndio.
Bwana wewe, nimetumwa, nimeambiwa hapa siku hizi tatu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kama hutafika majani nje hapa, wanakuja kubomoa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa wabomoe waone sasa haya, nimekaa hapa nakusubiria tu. Nakwambia ubomoe, ukikataa mimi narudi kwa aliyetuma.
Mm. Sio kwamba some watumishi hao wanajaribu kufuata huu upepo ili na wao wajulikane, kwa sababu mimi nikiangalia watumishi wengine wanaotoa prophecy naona ni kama wanatafuta umaarufu kupitia hali ya hewa ya nchi yetu ilivyo,
Inawezekana. Yani
kwa sababu hukumuona from nowhere mtu mwingine kabisa, unajua kabisa huyu, yani ukimzumu ukiwa kama umekaa kwenye nchi ya polo, ukimzumu humuoni kabisa akiwa na hicho kitu.
Jimmy, hawa manabii watoke mbinguni, hawa manabii tuwakaa nao, tufahamiana nao, Tunajuana.
Oho.
Unaelewa hapo? Mimi hapa leo nikaamua.
Sam Sasali.
Sam Sasali nitumie background yangu nilikotoka.
Ah, kaka unapiga.
Mtu wa kwanza kumuongoza sala ya toba mwaka 1994.
Ndio.
Unaelewa hapo?
Ndio.
Na ni matofali yanajenga katika imani.
Ndio.
Kaka, bwana mimi natembea na upepo. Unaelewa hapo? Na
Tobo hili hapo.
Tobo hili hapa.
tobo ile hapa.
Tobo hili hapa.
Lakini ndio maana tunasoma Biblia hapa, jitengeni na ubaya. Unajua mimi hapa nimemwambia mtu kwa kuwa tunalazimisha, yani hapa itakuwa sio tena Mungu. Unachokitaka kitokee. Ni kama Yona alivyokuwa anakaa anaisikilizia Ninawi. Alafu akagundua Ninawi haiteketei. Na nini Yona remind kichizi. Mungu mbona huwaui sasa? Mimi nimeenda siku tatu baba wewe. Mimi nishamalizana nao. Kwa hiyo unakaa, kuna wakati Mungu kutusaidia sisi manabii
Ndio. Ndio.
hatafanya tunayoyataka, yaani kutusaidia kwa sababu anajua akifanya utapokea utukufu.
Utukufu.
Nilisema, nilitamka, niliwaambia. Na kwa sababu hiyo Mungu kama Mungu kwa ajili ya kureserve akaamua anatunani hatafanya ili atuponye. Sasa kuna hapa tukishamaliza mambo yote haya Januari, Februari, tutarudi kwenye mstari pale pale.
Asante.
Maji na mafuta yatajitenga.
Mastori ya town, mastori ya town inasemekana. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu. Akaniambia kuna mtumishi mmoja Evans pamoja na Samu namfahamu, anaitwa Mtume na Nabii Mwingira. Nilikuwa naongea na mtu wake mmoja wa ndani, akaniambia hivi, Jimmy, baba ana maelekezo ambayo Mungu alimpa kwa ajili ya taifa. Lakini mpaka leo hajaamua kuzungumza kitu chochote. Aliwaita watu, akaongea, akasema Mungu amesema tuombe. Na kuna maombi wanafanya. Hakutaka kunipa any in deep. Nikasema sasa huyu kaongozwa hivi. Haya, wale ambao wamesema wamelala usiku wameota, kila mtu akilala ameota. Yaani mfano wewe Samu umelala umeota. Evans amelala ameota. Tumsikilize nani, tumwache nani?
Na mimi nikisema niyaongee niliyoota, hii nchi itatikisika.
Twende.
Ndio pale pale tunarudi, kuna hatua ya kuchukua kwa kila maono ambayo unayapokea.
Tumalizie.
Unapokea.
Umeelewa?
Kuna clip moja nayo inasambaa. Unaikumbuka ile clip ya Jodevi? Ile ambayo kaniambia bwana tusipost hii clip, hebu tuiache.
Yes. Yes, yes. Kwa hiyo kuna hatua ya kuchukua baada ya kupokea maono. Kuna maono unatakiwa uyaseme, kuna maono inabidi ukae kimya, utulie, uyaelewe tu, alafu ukae nayo mwenyewe.
Uyaelewe. Uyaelewe.
Yaani so lazima uende public.
Hiyo ni prophetic discipline.
Yes. Umeelewa?
Hebu tupe orodha ya watu ambao unataka kuongezea kitu hapo tu tunamalizia.
Na
Orodha ya watu wafanye.
Kaka,
kuna yani mpaka sasa hivi tuna orodha ya watumishi ambao
Ya wametoa na nabii zao.
nabii zao kwa habari ya taifa.
ya taifa.
Wachache kati ya wengi.
Wachache kati ya wengi.
Hebu nitajie.
Hao ambao wanatambulika na vyombo vya mitandao.
I love my country.
Kuna Prophet Roinga,
Sawa, twende. Wengine?
Prophet Dennis.
Okay. Huyo kutoka wapi?
Prophet Dennis hapa Tanzania, Rolinga Tanzania, Prophet Fazili, Prophet Nathan Congo, Prophet Fazili wa Tanzania, Prophet Edmund hapa, Prophet Malisa hapa, Prophet David Richard hapa,
Sawa. Sawa. Okay. Okay. Fadhili umerudi mara mbili. Twende.
Hapa.
mchungaji na askofu Dickson Kabugumila,
Sawa.
Evangelist Daniel Joshua, Prophet Hubert Angel, nabii mmoja kutokea nchini Kenya, kuna Prophet William Prince, kuna Askofu Gwajima, Pastor Ezekiel, Prophet Cindy Jacobo, huyu ni mzungu.
Okay.
Umeona? Kuna Prophet Ndovu.
Ukimwambia
List hiyo hapo.
Kuna wengine hujawataja hapo.
kuna wengine hajawataja.
Na kuna wengine sijawataja.
Yaani hao ni wachache kati ya
Katika yes.
Hao na wachache kati ya. Sasa katika hawa sasa ukiwasikiliza sasa ndio unakuja kubaki kwenye ule mpasuko. Kwamba niende wapi?
Kwamba Mungu katuvuruga.
Nifate kipi?
Na ukiwa ni mtu ambaye unapenda penda kusikiliza sana hizi, kaka zinakutoa kwenye reli
Na usipokuwa na ile sikio la kiroho unapoteana.
la kiroho. Yes. Sasa unataka kumaliza kusema nini hapo?
Kwa nini Mungu hajawasemesha kuhusu Tundu Lissu?
Kaka, tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo. Wewe la kumalizia?
Sina la kuongezea.
La kuongezea. Haya, mwanafamilia wa Chomoza Digital, asante kwa kusikiliza The Flash. We maoni yako ni yapi kwa haya ambayo tumeyazungumza kwa uchache tu kuhusiana na hizi tabiri ambazo zimekuwa nyingi? Ukienda Kenya huyu anasema hivi, ukienda Uganda huyu anasema hivi, ukija Tanzania huyu anasema hiki. Maoni yako ni yapi katika hili? Dondosha comment yako hapa. Tutakutana tena wakati mwingine.